Na mashehe kwa ujumla. Ndugu zangu, mimi bila kupoteza muda, kwa sababu tayari mwenyekiti ametambulisha wa kata husika hii na Maalim Riziki umetambulishwa, katibu wa BAKWATA kata hii ya Nkuhungu. Naomba sasa nimpe kwa ajili ya utambulisho mzee Zumgunda. Mzee, wewe umeteuliwa pia kwa niaba ya wazee utoe neno dakika 2 baada ya utambulisho wako, alafu utoe neno kwa niaba ya wazee wazako dakika 2 inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naomba niwatambulishe waasisi waliopo mundani wa msikiti huu. Kwanza yupo mzee Simba ambaye amekaa kwenye hicho kiti, mpeni tu azungumze ingawa haoni. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Pili yupo Sharifu ambaye ni miongoni mwa waasisi wetu. Yupo mzee Daudi Omari miongoni mwa waasisi wetu. Yuko mzee Zidi Kheri. Tunaye Abdalla Mwanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye ndugu Mgwasa miongoni mwa waasisi wetu, na vile vile tunaye katibu wetu aliyetusimamia wakati tunaanza harakati zetu hizi. Wengine ambao hawapo, yuko mzee Liganga ambaye nafikiri kwamba kwa dharura hakuwepo, lakini ndio tulikuwa tunakaa kwake. Wapo akina mama wengine wameshatangulia katika haki. Basi tunawatambua wote katika jitihada zao za kuanzisha msikiti huu. Labda nimeambiwa ni na tunaye katibu wetu msaidizi anaitwa mzee Mgwasa. Wa alaikum salam. Naomba mpelekeni mic azungumze pale alipokaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama kina mama ambao wanatuendeshea shughuli zetu za msikiti, yupo mweka hazina wetu, tunakwenda mweka hazina wetu mwanamke anaitwa Marhaba, yupo pia Mabuguni, yupo pia Sai, yupo pia Abubakari. Na kina mama wote kwa ujumla ambao tuko nao katika shughuli zetu waliokuwa chini, lakini kuwasahau vijana wote waliopitia katika madrasa hii, tunaomba msimame kuwa waone vijana wa madrasa hii na wengine wako nje.
Nataka nikae na mie huku mbele, hata nakaa na walimu, lakini mtu nikalie huku huku huku.
Basi nimeambiwa niseme machache, lakini kwa naomba katibu wetu mkuu ambaye ndio tunashughulika naye alifiwa na baba yake. Sasa katika watu ambao tulikuwa tunaomba kuombea dua ni pamoja na huyo marehemu baba yake ambaye anaitwa Abdalla Panga, naomba Mwenyezi Mungu amrehemu. Na vile vile wako mashekhe wengine ambao tumewasahau, Sheikh Ali Hamisi wa Mpwapwa, Sheikh Ramadhani Binde wa Kongwa, Sheikh Hassan Ngao, Sheikh Hassan Jumakiza, Sheikh Saidi Ahmedi, Sheikh Ali Athmani na mashekhe wakubwa wakubwa kina Sheikh Ramia wa Bagamoyo, Sheikh Juma, Sheikh Juma Zedi aliyenisomesha mimi, basi na mashekhe wote waliotangulia katika haki. Basi baada ya huo utambulisho, mimi natoa taarifa rasmi tu kidogo. Msikiti huu ulianza mwaka 1999. Tulikuwa tunakutana kwa Liganga kila Ijumamosi, tulikuwa tunakutana na tunachangishana shilingi 500 500, ilikuwa ni lazima kila anayehudhuria atoe shilingi 500, akichelewa kuna faini ya shilingi 100. Wakati tunaanza ujenzi tulipeana mkakati, kama ni tofali kila mtu alikuwa anaambiwa alete tofali ngapi, mifuko mingapi, kama ni bati atoe bati. Tupafikia kwenye madirisha, kila mmoja alipewa dirisha lake kutengeneza frame mpaka likamilike na kuweka vioo. Kama hakuweka vioo, wakati wa kusali asimame pale pale, baridi mpige mwenyewe. Tunashukuru kwamba tulishikiana sana na akina mama ambao walikuwepo, wengine wametangulia katika haki, akina mama Sefu, akina Zura Kidesu na wengineo. Msikiti huu kijana wetu ambaye ni imamu wetu tumemchukua kwa Sheikh Abbas ni Ustadhi Uthmani toka 1999, sasa ni miaka 27. Tulipojenga huu msikiti hatukuujenga kama msikiti, hata ramani hatukupewa kwa sababu tulisema hii ni store. Tuliseti sisi wenyewe huu msikiti, lakini tulisema ni nini? Ni store. Sasa jengo kubwa ndilo hilo ambalo insha Allah tunakuwa tumeomba dua Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki liweze kuwepo. Kwa hiyo tunachoomba ni ushirikiano wenu. Kila mtu anayejenga katika, anayetoa katika msikiti, hiyo ni mirathi yake na Mwenyezi Mungu. Mtoto wako harithi wala warithi wako hawarithi, ni wewe mwenyewe ndio utakayerithi kile utakachokitoa. Huu msikiti sisi tunajenga tu, lakini watakaotumia sio sisi. Yawezekana hata kuja kukamilika sisi tutakuwa hatupo, lakini tunafurahi kuona kwamba leo tunaanza kuweka jiwe la msingi. Basi tunawashukuruni nyote mliokuja hapa, Sheikh Ahmed Saidi na wengineo wote tunawashukuruni kwa kuhudhuria katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu awabariki, na vile vile yule mkatibu wetu ambaye anaumwa, basi dua kidogo Mwenyezi Mungu amfanyie tafifu. Allahumma rabbin nasi adhhibil ba'si ashfi anta shafi ashfi anta shafi ashfi anta shafi ashfi anta shafi wa afi anta almuafi wa afi anta almuafi wa afi anta almuafi la shifau illa shifauka shifauka alladhi la yughadiru saqama wala alama ya kafi ya wafi ya hamidu ya majid akfina min alhaddi walhadid walmaradi shadid birahmatika arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Alhamdulillah.
Tunakushukuru mzee wetu Mzee Zumgunda kwa utambulisho huo, lakini na maelezo kidogo kuhusiana na taasisi hii. Tunakushukuru sana, Mungu akulipe. Kwa kweli mmefanya jambo kubwa, mmefanya jambo kubwa sana la kufikisha hili jengo hapa lilipofika. Sisi tunawashukuru sana. Ni wanaharakati madhubuti. Jeshi lenu kwa kweli ni jeshi zuri, mpaka la kina mama lipo. Tunawashukuru sana kina mama huko inshallah. Baada ya utambulisho huo, sasa ni kuombe katibu, naibu katibu, katibu msaidizi wa msikiti huu, tunakuomba kwa ajili ya maelezo kuhusu ujenzi huu, na kama una lolote lingine baadaye basi utaeleza inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadi, basi hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia uhai, afya na uzima na kuweza kukutana katika hadhara hii tukufu kwa ajili ya kutengeneza nyumba ya Allah. Kubwa lililotukutanisha hapa